25 siku ya Jumamosi kule Dar es Salaam. Amina, amina. Kwa hiyo nikahitimu, na wiki hiyo tena ikanipasa nirudi Arusha, nikawepo Arusha, na wiki hiyo hiyo iliyoisha nikawepo Nzega na nikawepo na Mwanza, na siku ya Ijumaa nikaingia hapa nikitokea Mwanza. Amina, amina.
Amen.
Lakini namshukuru Mungu, safari zote zimezaa matunda. Nimekuwa Nzega nikienda kwa mara hii Ijumaa ilikuwa mara ya tatu, Alhamisi ilikuwa mara ya tatu. Kuna vitu nilikuwa navifuatilia hapo Nzega, lakini vimezaa matunda. Kama unavyoona leo Pastor Oscar yupo hapa, rasmi tumeanza ibada Nzega. Amina, amina.
Amen.
Kwa hiyo Oscar ameenda huko leo alfajiri na tumeenda kuanza kanisa la Lion of Judah Nzega, na watendakazi na watumishi wa Mungu wako kule wanasonga mbele. Tumebahatika kupata sehemu nzuri, ni ukumbi ambao una uwezo wa kuchukua watu wapatao 500 na kuendelea. Watu 500 na kuendelea, na kila kitu kiko sawa. Amina, amina. Kwa hiyo ni mhubiri tu wa kwenda kukaa pale ahubiri, afanye vyote kwa ajili ya utukufu wa Mungu.
Amen.
Kwa hiyo tumemtuma Pastor Oscar aende huko tukiwa tunafanya maandalizi ya mimi kwenda kufanya semina baada ya 8/8. Amina, amina. Kwa hiyo wale ambao utatamani kwenda kwenye hiyo semina, jiandae, baada ya 8/8 nitaenda huko kufanya semina na watu wataokolewa. Amina, amina. Mwambie mwenzio tumepewa kazi, tunafanya kazi.
Tumepewa kazi, Tunafanya kazi.
Na ikimpendeza Mungu, mwezi huu wa 8 tunataka tufungue kanisa Kahama. Tumeshapata eneo, kuna vitu tu fulani fulani vya kiutaratibu tunaviweka sawa, na tayari watu wapo pale wanatusubiria. Kahama mjini kabisa pale kuna kazi inaenda kufanyika. Amina, amina.
Amen.
Kwa hiyo natamani nikupate na wewe ili nikutume. Lakini zaidi ya yote, tulipokuwa Arusha, Mungu amefanya mambo makubwa na ameponya, amefungua. Familia moja imetoa eneo Moshi, liko barabara ya lami lenye ukubwa zaidi ya eka moja kwa ajili ya kanisa. Tumetoa sadaka. Amina, amina. Kwa hiyo na Moshi tunahitajika kwenda. Sasa sijajua, sitawapunguza sana wa madhabahuni, sije nikatindikiwa, nitawatafuta viongozi wa ministry. Nasikia watu wameguna hapo. Yaani miguno imekuwa kana kwamba niko tayari niende mimi. Yaani yule aliyeguna ndo amesema niko tayari baba nitume mimi.
Amen.
Kama uliyekaa naye karibu ameguna, mwambie baba amesikia kwamba atakutuma. Kutumwa ni jambo la heri. Hata Yesu kuja duniani alisema baba nitume mimi. Kwa nini wewe kama unasema namfuata Yesu, nafuata mwenendo wa Yesu, kwa nini usiseme baba nitume mimi? Na watu hawataki hata niwaangalie. Ukiwaangalia wanaona kama unataka kufanya ugomvi na wao. Kutumwa sio ugomvi, si ndio?
Amen.
Mbona unafanya sauti haitoki, umekuwa bubu ghafla. Epi amekubali mwanangu Epi jamani amekubali.
Amen.
Kwa hiyo ataenda Moshi kwa wale Wachaga na Wapare. Familia yake ikitaka kuambatana na yeye wataenda kuwa wasaidizi wake.
Amen.
Amina, amina. Kwa hiyo na Moshi nahitajika kwenda kuandika hizo dokumenti kwa ajili ya makabidhiano rasmi kiserikali. Itakiwa niende hii juzi, lakini nikaona nikienda Nzega nilikuwa nasubiriwa na Mwanza nilikuwa nasubiriwa, sababu ni maeneo ambayo nilikuwa nimeyatarget, fungua Shinyanga, Mwanza, Kahama, Nzega, Arusha na Moshi, na nikaona huku vimekuwa sawa, kwa hiyo nikaona niende kwanza huko Nzega. Kwa hiyo pia ikimpendeza Mungu, akinipa neema na kibali siku yoyote, kuanzia baada ya 8/8 naweza nikaenda kwa ajili ya siku mbili tu kwa ajili ya kwenda kuandikishiana na kurudi. Kwa hiyo natamani siku naenda kuandikishiana Niwe na mtu mmoja ama wawili, ikitapendeza zaidi akitumia gharama zake ya nauli ili asinielemee sana. Nikisipoliweka hilo neno, kila mtu atasema si twende tu na mimi. Kumbe mwingine anaenda kwa ajili ya kushangaa Wamasai, kwa sababu watalii wamepungua, anataka akawe mtalii kushangaa Wamasai. Masai ni kivutio. Amina, amina. Kwa hiyo kama utahitaji, nikuombe, kama utahitaji unaweza ukaniona tukafanya bajeti ya gharama, nikuelezee ili uweze kunisindikiza kwa ajili ya kuandikishiana kama ushahidi, lakini kwa ajili ya kuiangalia mipaka, ili siku mimi nisipoweza kwenda, siku ninayompeleka mchungaji nikutume wewe unisaidie kumpeleka huyo mchungaji, au kama wewe ndio utakuwa mchungaji unaenda tu kwa sababu unakuwa ni mwenyeji. Kwa sababu pia kuna nyumba ni kubwa kama hii ninayoishi ambayo anaweza akakaa hapo mchungaji kwa zaidi ya mwaka mmoja. Ni nyumba kubwa nzuri kwa maelezo ya huyo ndugu, ambayo mchungaji anaweza akaitumia free of charge. Amina, amina. Na hao watu kwa sababu wameguswa sana na Mungu, nyumba iko sehemu nyingine ya hilo eneo. Ile eneo linaangalia barabara kubwa, barabara kubwa ambayo ni senta kubwa sana Mwanga pale. Kwa hiyo mchungaji anaweza akakaa hapo, lakini ikimpendeza Mungu wanaweza wakaitoa na hiyo nyumba ikimpendeza Mungu. Na ukaenda ukakutana na nyumba, ukakutana na kiwanja, ni wewe tu kuifungua Biblia na kulichambua neno.
Amen.
Sio kuifungua Biblia hivi hivi na kulichambua lililoandikwa ili lilete muujiza mwingine. Amina, amina. Kwa sababu hata mimi alipopewa hicho kiwanja nimeifungua Biblia.
Amen.
Kwa hiyo nawe kaifungue Biblia ili upewe kingine. Haleluya. Kwa hiyo safari ninavyosema imezaa matunda, imezaa matunda kweli kweli. Amina, amina. Kwa hiyo nitake watu wa aina mbili, huyo atakayetaka kunisindikiza huko, lakini pia na yule mwenye utayari, ili nimuombe Mungu kabisa kwa ajili yako kwamba huyu yuko tayari, je, ni mtume yeye? Mungu akisema mtume huyo nilimchagua tangu awali na kupaka mafuta mbio, tunakufanyia ibada maalumu hapa, tunakuombea mbio, usigeuke nyuma. Amina, amina. Moshi ni nzuri sana, haleluya. Kwa hiyo mimi natamani uende wewe, sitamani nishawishike mimi kwenda, sitaki kujaribiwa mimi, jaribiwa wewe, si ndio? Mwambie mwenzio, si ujaribiwe wewe uende. Kama upo karibu na Pastor Cheusi umwambie si ujaribiwe na wewe uende. Mwambie tu uende kule ukaongee na Wachaga vizuri. Amina, amina. Lakini pia